Habari hii inatokea hapa mjini Babati mkoani Manyara. Ninayeripoti taarifa hii ni mimi Marcel Lazaro. Leo imezinduliwa wiki ya vijana kitaifa ambayo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali pamoja na vijana katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Lakini pia mgeni rasmi katika shughuli hii alikuwa ni Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, ambapo alimwakilisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuzindua wiki ya vijana kitaifa. Wakati Waziri Jenista Mhagama akiendelea na hotuba yake katika kuzindua wiki ya vijana, kijana ambaye anahusika na utengenezaji wa taa za magari ambaye ni mbunifu kutoka hapa nchini Tanzania aliweza kukatisha hotuba hiyo baada ya kuibuka na kuonyesha ubunifu wake katika jukwaa wakati ambapo waziri huyo alipokuwa akihutubia vijana katika wiki ya vijana hapa mjini Babati. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV.
Miaka 5 iliyopita tulipata wabunifu vijana ambao walianzisha viwanda vya kuchakata chaki za kuandikia. Viwanda hivyo leo vimekuwa vikubwa. Kijana kutoka Simiyu, kiwanda kile ambacho kilianzishwa kwa mfuko huu huu wa Mama Profesa Ndalichako, leo kina uwezo wa kuajiri vijana wengine 100. Makofi kwa vijana wenzetu. Lakini tumemkuta kijana mwingine ana miaka 4, 5, alianzisha maktaba inayotembea. Lakini maktaba ile inatumia pia mabegi ambayo ubunifu wao umeyajenga na mfumo wa sola. Mfumo huo wa sola, begi hilo lina uwezo wa kubeba madaftari, vitabu, lina sola ya kuchajia simu, lakini lina sola ya kuweza kuweka taa na kujisomea. Mabegi na maktaba hizo zimetembea katika vijiji vyetu vingi sana na vimesaidia vijana wengi wa Tanzania kufanikiwa kwenye masomo, lakini hata shughuli nyingine za biashara. Ni ugunduzi mzuri, na kiwanda hicho sasa vijana wetu wanatuambia kina uwezo wa kuajiri vijana wengine zaidi ya 60. Kwa hiyo tunachotaka kujifunza hapa ni nini? Vijana kwa spirit hii inayosimamiwa na wizara zetu mbili, lakini kwa maono makubwa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na mipango yake, maono makubwa ya Dr. Mwinyi, kama vijana wengi watawezeshwa, wataanzisha shughuli zao za ubunifu, uwekezaji kwenye sekta ya kilimo, viwanda, biashara. Tatizo la vijana la ajira ambalo na mbunge wa viti maalum amelisema, kwa kweli litaendelea kupungua kwenye taifa letu. Na pale leo tumekuta ubunifu mwingine mpya, na namshukuru sana Mheshimiwa Profesa Ndalichako na Katibu Mkuu, wameahidi kumchukua kijana huyo, kumsaidia kupata mkopo na kuhakikisha anafanya vizuri katika ugunduzi na ubunifu aliofanya. Tumezoea taa zote za magari yanayotumika hapa nchini tunazinunua kutoka nje, na zinapoharibika zinatupwa kwa sababu hakuna mbunifu anayeweza kuzitengeneza na kuzirudisha kwenye upya wake, na hasa ile cover ambayo inakuwa juu ya taa ya gari. Ndugu zangu wa Tanzania na wana Manyara, tumegundua kijana wetu amepata kufanya ugunduzi mkubwa. Ana uwezo wa kuzirudisha taa zote za magari zilizoharibika kurudi kwenye upya wake, na hasa kioo cha taa kinarudishiwa kikiwa kipya kama taa imetoka tena nje ya Tanzania. Anatumia material zinazopatikana hapa ndani. Na kwa kweli nilisahau tu, nilitamani yule kijana angesimama hapa na taa hiyo ambayo ameshaitengeneza na kuirudisha kwenye upya wake. Sisi wote ambao tuko hapa tungeweza kuamini taa hiyo imerejeshwa tena kutoka kwenye mataifa ya nje kule ambako wanatengeneza hizo taa. Na yeye ni graduate, amesoma, amemaliza chuo kikuu, lakini ameamua kujiajiri kwa kutumia ubunifu na kutumia akili yake kama kijana. Hebu tuwapigie makofi vijana hao wa Tanzania wanaotupeleka kwenye ndoto ambazo zinaweza kutuvusha salama. Kijana huyu akiweza kuhuisha teknolojia hiyo na kuihamisha kwa vijana wengine, huko mbele tunaweza tukajikuta tumeweza kutengeneza viwanda vidogo vidogo vingi vikazalisha taa za magari hapa nchini na hivyo vikaongeza pato la Mtanzania. Lakini taa hizo huko mbele tunaweza tukaziuza kwenye mataifa mengine huko nje na tukaongeza mapato ya kigeni na tukaibrandi Tanzania ya Dr. Samia kwenye mataifa mengine kupitia ubunifu wa vijana. Vijana na ubunifu oye! Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia kuwa na wiki hii ambayo inaweza kusaidia kupeleka ndoto za vijana wetu mahali panapohusika. Ningeomba tu kijana asimame hapo mbele na waonyeshe hiyo taa yake mpya aliyoitengeneza. Simama tu hapa mbele waonyeshe, ukishachoka kuinua utaenda kukaa. Ningependa tu wakuone. Hebu tumpigie makofi kijana wetu. Ningeomba umoja wa vijana, hebu shikeni hicho kioo cha taa ya zamani iliyokuwa inataka kutupwa. Anajitolea mwenyekiti na makamu mwenyekiti, kazi nzuri viongozi wangu. Kijana wetu ametoka kwenye taa hiyo iliyotupwa, lakini ameirudisha kwenye taa mpya kwa kutumia materials zinazopatikana hapa ndani. Ameweza hajaweza? Ameweza hajaweza kijana wetu? Hebu ningeomba aikabidhi taa hiyo kwa mwenyekiti wa vijana, na mwenyekiti wa vijana aionyeshe kwa wananchi wa Manyara, na ujivunie vijana wako wabunifu wanaopatikana katika wiki hii ya vijana. Vijana tumpigie makofi kijana huyu mbunifu aliyefanya kazi nzuri. Tunaamini mwakani tutakapokutana naye, tukikutana naye mwakani atakuwa ana jambo kubwa la kutueleza. Na haya ni ndo maono ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais wetu Mwinyi katika kuwaendeleza vijana. Hasa nikuombe vijana, hebu kaa chini na viongozi wetu uweze kuwapa taarifa na mimi niendelee na hotuba yangu. Vijana mambo? Vijana mambo? Sio poa bwana. Vijana mambo moto. Vijana mambo? Vijana mambo? Asanteni sana.